Wa 12, tumeingia mwezi wa 12, tunaomba Baba, yale macho hatujaona, hatujaiona toka mwanzo, hatujaiona toka Januari, angalau Disemba tujibu Baba, angalau Disemba Baba, tunaomba majibu Yesu, tunaomba majibu Jehova, achilia majibu kwetu, achilia majibu, Mungu wa majibu, mwezi wa 12, niende yao, moyo wangu ukuone, moyo wangu ukuone, Baba yangu na Mungu wangu, tunaombea mwezi wa 12, tunaombea mwezi wa 12, tunaombea mwezi wa 12, tunaombea mwezi wa 12, tunaombea mwezi wa 12 ya majibu yako, mwezi wa 12, Baba yangu tuone, mchawi kali anakuzidi, pepo kali anakuzidi, mwezi wa 12 tupate majibu yao, majibu yaliyochelewa, majibu yaliyokwama, majibu ya ndoa, majibu ya biashara, majibu ya huduma, majibu ya maombi. Yesu tunakuomba, mwezi wa 12, mwezi wa 12, mwezi wa 12, yawe tupate majibu. Tunaomba Jehova, tunaomba Jehova, mwezi wa 12, mwezi wa 12, Baba moyo wangu tuone, yawe juu ya kanisa, Baba juu ya maisha yangu, achilia majibu, achilia majibu. Yesu ninaomba, Yesu nina majibu, iwe mwezi wa majibu, iwe mwezi wa majibu, iwe mwezi wa majibu. Achilia majibu, achilia majibu yako, achilia majibu yako, achilia majibu Baba. Naomba neema yako, naomba neema yako, naomba neema yako, nipe afya njema, naomba neema yako, nipe majibu yawe, naomba neema yako, fungua milango Baba, naomba neema yako, mwezi wa 12. Mwambie Yesu, mwezi wa 12 unijaze na uweza wako, unijaze na nguvu zako, unijaze na mamlaka yako. Omba kwa jina la Yesu, mwezi wa 12, mwezi wa 12, inua mikono juu, omba, funga macho, omba, ukisema kupiga makofi piga. Mwambie Yesu nijaze, mwambie Yesu nijaze, nipe nguvu ya kushinda. Baba, inda la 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 baba. Mwezi wa 12 tunahitaji Roho Mtakatifu, tunahitaji Roho Mtakatifu, tunahitaji Roho Mtakatifu. Baba nijaze, Baba nijaze, Baba nijaze, Baba nijaze, Baba nijaze, Baba nijaze, Baba naomba, Baba yangu naomba, Baba yangu naomba, naomba nguvu, naomba uweza, mwezi wa 12 nisaidie kuomba usiku, nisaidie kuomba, nisaidie kuomba mchana, nisaidie kupenya, nisaidie Baba, oh, saidia Baba, nipe nguvu ya kushinda, wezesha moyo wangu, wezesha mawazo yangu, mwezi wa 12, nakuhitaji Yesu, nakuhitaji Baba, nakuhitaji Yesu, nakuhitaji Baba, nakuhitaji Yesu, Baba leo nakuhitaji, Baba leo nakuhitaji, Baba nakuhitaji, Baba nakuhitaji, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Wengine anatafuta mbuzi muda huu, ng'ombe. Wengine anatafuta atoe ndani sadaka kafara, ili awe na cheo, ili awe na hela, ili afanikiwe. Lakini kwa sababu wewe uko ndani ya ile familia, nataka tusimamishe makafara, tusimamishe makafara. Kilichopangwa itatokea, watoto wako watakufa, nyumba yako mauti haitaingia. Mwezi wa 12 mtaishi, mtaishi. Mwezi wa 12 mtaishi kwa jina la Yesu. Piga makofi, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nataka sasa sauti ya sauti tena, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Piga makofi kwa hasira, toa sauti, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema nimevikwa.
Mamlaka, nimevikwa silaha ya kuharibu ufalme wa giza, kila mipango ya giza ya makafara, ya sadaka mbalimbali kwa mizimu iliyopangwa iwe juu yangu. Hey Yahweh, usifiwe Yesu. Hey Yahweh, usifiwe. Hey Yahweh, hey Yahweh. Hey Yahweh, hey Yahweh, usifiwe. Hey Yahweh, hey Yahweh, usifiwe Yesu. Hey Yahweh, usifiwe. Hey Yahweh, hey Yahweh. Hey Yahweh, hey Yahweh, usifiwe. Hey Yahweh, hey Yahweh, usifiwe Yesu. Hey Yahweh. Hey Baba yangu wewe, Mungu wangu usifiwe. Hey Yahweh, hey Yahweh, usifiwe Yahweh. Hatuna mwingine kama wewe, usifiwe. Hey Yahweh, hey Yahweh, usifiwe Yahweh. Hey Yahweh, usifiwe. Hey Yahweh, hey Yahweh. Oh, hey Yahweh, hey Yahweh, uinuliwe. Hey Yahweh, hey Yahweh, usifiwe Yesu. Hey Yahweh, hey Yahweh, oh hey Yahweh, Baba yangu, kwa sauti, hey Yahweh. Unapotoka hapo ukajibiwe. Kama ulileta picha ya mtu, pokea majibu. Karatasi ya maombi yako, pokea majibu. Kila kilichokuleta hapa, pokea majibu. Ndoto mbaya ikuache kwa jina la Yesu. Unabii na baraka ya mwezi wa 12, ina mikono juu, utasema mara 12 katika jina la Yesu. Moja, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba, mara ya 11, mara ya 12. Unaamini umebarikiwa? Mpe jirani yako high five, mwambie utanishangaa muda sio mrefu. Mpe high five ya juu hivyo, mwambie utanishangaa muda sio mrefu. Mwambie ninapotoka hapa mimi ni mfanyabiashara mkubwa. Mwambie mwezi wa 12 usije ukaniita Freemason. Maisha yangu yanaenda kuinuliwa, yanaenda kufanikiwa, naenda kushuhudia kwa jina la Yesu. Unaamini imekuwa? Unaamini imekuwa? Utainua mikono ni juu. Waamini tuseme itakuwa hivyo. Inua mikono juu mara saba, sema amen. Tatu, nne, tano, sita, saba. Ketelebe. Indeya indorobosa. Bariki nyumba yako, bariki nyumba yako, njeni kimbia. Inua mikono juu kabisa, elekeza kwangu, sema najiunganisha na baba yangu Apostle PK. Neema na kibali, neema na uweza ikatembee na mimi kwa jina la Yesu. Inua mikono juu kabisa, mshukuru Mungu kwa ibada hii, mshukuru Mungu kwa ibada hii njema, kwa ibada hii njema. Baba, tunakushukuru. Baba, tunapoondoka hapa 12 tukamiliki kilicho chetu na tukafurahie mwezi wa 12. Waliotusahau watukumbuke, mema itufuate, ushindi ukaachiliwe na uweza wako kwa jina la Yesu. Sema mara tatu, amen.
Tena.
Wewe, wewe.
Boom! Najua kuna mateso unayapitia lakini bado haujapata majibu. Sasa nina maswali machache tu kwako. Je, ndoa yako imekufa? Biashara imekufa? Umepoteza kazi? Kila unachokifanya kinakufa? Nisikilize, usilie tena. Sasa majibu yako yamepatikana. Hizi ni ufufuo wa kile kilichokufa, unabii, ukombozi, uponyaji na miujiza ya papo kwa papo ndani ya ibada ya upenyo wa kinabii, Prophetic Breakthrough Service, Gongo la Mboto Majohe kwa APOSTLE P.K.E. Hii kila siku kuanzia saa 10 hadi saa 1 jioni, na Jumapili ibada kuu ni kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 8 mchana, na maombi yanaanza rasmi saa 3 asubuhi. Ni ufufuo. Mtume na nabii wa Bwana APOSTLE P.K.E atahubiri, kutabiri, kuombewa na kufunguliwa kila kitu. Huduma ya mtu mmoja mmoja ni kila siku saa 8 mchana hadi saa 10 jioni kabla ya ibada. Is impossible to our God. Tupo Gongo la Mboto Majohe kwa Baba Isa, tunatazamana na uwanja wa mpira wa shule ya Uamuzi. Fika Gongo la Mboto mwisho, sogea mbele kidogo kabla ya kufika njia ya kuelekea chuo cha Kampala, kuna bajaji zinazoelekea kwa Baba Isa. Panda halafu shuka mwisho, utakuwa umefika. Tunatazamana na